Wema Sepetu ameingia rasmi kwenye utangazaji. Right now Wema ni presenter pale Furaha FM kwenye show ya mapenzi inaitwa Love Clinic. Tunafahamu anafanya hicho kipindi kwa sasa. Sasa ukienda kwenye Instagram yake kuna picha ameweka, alafu kwenye caption hapa ni kama vile amewajibu wale ambao wanaona au wameleta makasiriko baada ya Wema Sepetu kuwa presenter, kuwa mtangazaji. Sasa Wema ameandika na kusema, "Hello there. Nimesahau kuandika new radio presenter in town and I'm loving it. Sikujua kumbe huko kuna watu wameleta makasiriko, bado hamjasema, na venye jinsi na enjoy kazi yangu mpya. Wi! Sasa sikilizeni vizuri. Kipindi kinaitwa Love Clinic kwenye radio mpya kabisa ya Furaha FM. Ni mapenzi tu, kitu napenda kuliko maisha. Kinaanza saa 4 usiku mpaka saa 6, Monday to Thursday. Nasemaje? Bado hamjasema." Kwa hiyo unaona Wema anasema kwamba amesahau kuandika yeye ni presenter mpya mjini na anapenda, na kujua kumbe kuna watu wameleta makasiriko baada ya yeye Wema kuingia rasmi kwenye utangazaji. Kwa hiyo anawaambia kama mmekasirika ni kasirikeni, bado hamjasema mpaka mseme. So labda kuna watu wa karibu au mashabiki wanakuja wana comment, wanamtumia DM na kumwambia kwamba huwezi kutangaza, hiyo kazi haikufai. Kwa hiyo Wema anawajibu kwamba bado hamjasema mpaka mseme, kwa sababu kwanza Wema anapenda mapenzi kuliko maisha. Amesema hapa kitu napenda kuliko maisha, na show yake ni show ya mapenzi. Kwa hiyo amefikishwa katika kitu ambacho Wema Sepetu anakipenda vizuri. Sasa kama wewe labda upendi kazi ya Wema, unahisi labda hajafit kwenye kutangaza, hafanyi vizuri, basi haujasema na mpaka huseme kwa hiki ambacho Wema amekisema hapa. So amewajibu wale ambao wanahisi labda hawezi kufanya kazi ya utangazaji. Sasa labda nikuulize wewe, ukimtazama Wema, ukiangalia show ambayo ameifanya mpaka sasa hivi, kuanzia ameanza mpaka muda huu, unamuonaje? Unatamani aendelee kuwa presenter radio au aache? Ni kazi ambayo pengine haimfai. Tuambie mtazamo wako wewe ni upi? Unamuunga mkono kwenye kazi mpya anayofanya au amepotea? Tuambie maoni yako na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi. Nini kinaendelea? Nini kimetokea? Nitakujuza hapa hapa.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.